الشيطان الرجيم من همزه ونفخه ونفثه. آمنت بالله وكفرت بالجبت والطاغوت واستمسكت بالعروة الوثقى لا انفصام لها والله سميع عليم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، نحمده ونستعينه ونستغفره ونسترشده ونستغيثه ونستجيره. نعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. نعوذ بك اللهم من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. اللهم لا تعذبنا بذنوبنا ولا تعذبنا بما فعل السفهاء منا ولا تعاملنا بما يليق بنا وعاملنا بما تليق بنا، إنك جواد كريم رؤوف رحيم غفور حليم. ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، ونشهد أن حبيبنا وعظيمنا ونبينا محمدا عبده ورسوله، أرسله الله بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله ولو كره الكافرون. أما بعد، إن أصدق الحديث كتاب الله تعالى، وخير الهدى نبينا محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. اللهم يا رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. علمنا ما لم نعلم وفهمنا ما لم نفهم وذكرنا ما نسينا وعلمنا ما جهلنا وزدنا علما وارزقنا فهما. وصلى الله على نبينا محمد وآله وصحبه وسلم. Walilimani bilqadari, na kule kuamini qadari, thamaratin jalila, ndio kuna matunda mazuri matukufu. Minha, katika hayo, alula, la kwanza, al-i'timadi ala Allah taala, kumtegemea Allah mtukufu, inda fi'li al-asbabi, wakati mtu wa kufanya ile sababu, bihaithu, katika hali ambayo la ya'tamidu ala sababi nafsahu, hataitegemea ile sababu yenyewe, lianna kulli shay'in biqadari llahi ta'ala, kwa sababu kila kitu kinakwenda kwa kadari ya Allah mtukufu. Hilo ni faida ya kwanza ya mtu anapokuwa ameamini qadari. Al-i'timadi ala Allahi ta'ala, kumtegemea Allah mtukufu, kumtegemea Allah mtukufu inda fi'ili sabab al-asbab, wakati anapofanya ile sababu. Unamtegemea Allah wakati unapofanya sababu. Hapa maana yake ni kwamba hutakiwi kumtegemea Allah ukaacha kuiendea sababu, na hutakiwi kuiendea sababu ukaacha kumtegemea Allah. Katika kesi hii ya qadari na tawakkuli, ni kesi inasumbua sana mitaani. Kuna watu wanaona kwamba hakuna haja ya kukimbia jambo la hatari. Ukikimbia jambo la hatari utakuwa unakimbia qadari ya Allah, ni shirki, ni kosa. Huu msimamo watu wanao na wanaushikilia wenyewe. Wengine wakiumwa hawali dawa, kwa sababu wanasema ukila dawa utakuwa umeondosha tawakuli kwa Allah na umeitegemea nini? Dawa. Kwa hiyo unapambana na kadari ya Allah. Wengine hawatoki kwenda kufanya kazi, anakaa tu, kimgusa anakwambia Allah akishakadiria kitu kitakuwa tu, na mimi namtegemea Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo haendi kufanya kazi. Hapa tunachofundishwa ni hivi kwamba hutakiwi kutoka moja kwa moja katika mategemezi ya kumtegemea Allah ukaitegemea sababu, na hutakiwi kutoka moja kwa moja katika mategemezi ya kumtegemea Allah ukaiacha sababu. Vitu hivi viwili lazima viende sambamba. Ukienda wewe kufungua duka lako, unatakiwa umtegemee Allah, pamoja na kwamba duka kushalifungua, sasa umtegemee Allah. Na dalili itakayoonyesha kwamba umemtegemea Allah, utamuomba. Hutaridhika kwa kufungua milango ukakaa kitako tu, ukatafuta mziki ukaweka hapa. Baada ya kufungua tu mlango ukatafuta pahali ukakaa kitako, huna habari ya Allah, maanake wewe ni mshirikina, unategemea ili duka, umeitegemea sababu. Wasababu la tu'tamadu ala kulli shay, na sababu haitegemewi kitu chochote kile, anayetegemewa ni Allah. Walqadari watawakkuli, na qadari na kutamtegemea Allah subhanahu wa ta'ala, la yunafi al-ityani sababi, haijakatazwa watu kwamba wasiziende sababu. Walianna kulli amrin laha sabab, na kila kitu kina sababu, si vyenyewe ambavyo vinafanya ile kazi, bali ni sababu. Mfanyaji ni Allah subhanahu wa ta'ala. Duka lako haliwezi kukusaidia ukapata kijio, ukapata chakula, ukapata mahitaji. Atakaye kusaidia ni Allah. Hili ni sababu. Kwa hiyo ukiwa umemwacha Allah subhanahu wa ta'ala, kushafungua duka, hata dua huombi, manake ni kwamba wewe huna habari na Allah, unategemea lile duka. Asubuhi umeamfungua, umefungua rikwama. Asubuhi umeamka umefungua bajaji. Asubuhi umeamka umefungua bodaboda. Kisha unapiga moto unatoka, unashindwa hata kusema bismillahi tawakkaltu ala Allah.
Unashindwa, that means kwamba wewe ni mshirikina, unategemea hiyo sababu yako. Kila sababu utakapoiendea unatakiwa useme bismillahi tawakkaltu ala Allah, Allahu la ilaha illa huwa alhayyul qayyum la ta'khudhuhu sinatun wala naum, mpaka mwisho. Allahu alwahidu, Allahu alfardu, Allahu alwitru, Allahu alahadu samadu alladhi lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Hapa ndiyo Allah unamuonyesha kwamba hii ni sababu tu ya Rabbi, lakini sasa nakuomba, nishafungua hichi, lete wateja ili nipate mahitaji. Wasababu tu'tabaru bihasbi al-amri, na sababu inazingatiwa kwa mujibu wa jambo lenyewe lilivyo. Unahitaji kupata mahitaji yako, tafuta sababu. Seasonal products. Sasa hivi nafanyaje? Sababu gani itanisaidia kupata chochote? Bajaji, piga bajaji. Sio watu wameshika bajaji, wewe unakushika vitambaa, unafungua duka la vitambaa, halafu unakwenda kusema Allah hajanipa riziki. Wewe hujatafuta sababu munasab na season yako, hujaelewa season. Katika mambo ya kibiashara kuna kitu kinaitwa seasonal product, matunda ya msimu. Sasa hivi watu wana nini? Tungule ndo zinaenda sana. Chukua tungule. Ukichukua mabilingani utakosa. Tunafahamiana? Hadi tuwe tunakuwa makini kwenye tawakuli na qadar. Usipokuwa makini kwa tawakuli inayotangazwa mitaani, qadari inayotangazwa mitaani, utakuwa na msimamo ambao hautakusaidia. Ukiumwa wewe unatakiwa uende ukale dawa. Dawa haiponyeshi, anaoponyesha ni Allah subhanahu wa ta'ala, lakini ile dawa ni sababu. Waja'alna min kulli shay'in sababa fa'atbi'i sababa, nenda kwenye sababu. Mwanangu mmoja akiumwa yeye hali dawa, mtoto wa kakangu kaja siku moja hapa anaumwa, kaambia vipi sheikh, unaweza dawa? Sema dawa sasa za nini? Mambo ya shirki. Wengine wanaharamisha kwamba ukienda kwa mtu na Rabbi naumwa, shekhe wangu nataka dua kidogo, sema haramu, ni haramu, pana kwenda. Tegemea Allah subhanahu wa ta'ala. Allah maisha yetu sisi wanadamu yote kuanzia kulala mpaka kuamka ameyawekea kila kitu sababu, kila kitu. Basi nikamwambia kama huli dawa basi. Kafika wakati wa kula chakula, nikamwambia mama yake, bwana huyo hali huyu ni size yangu tu, usimtilie fardhi. Sema sasa fardhi, mimi nipo toka asubuhi hapa. Nikamwambia kwani chakula kinashibisha? Kaniambia hakishibishi. Anaoshibisha ni nani? Allah. Kama basi subiri Allah akushibishe. Kwani si yupo? Umekataa kula dawa kwa sababu dawa haiponyesha, anaponyesha ni nani? Allah. Kwenda kwenye dawa, umeenda kwenye shirki, umemwacha Allah, usile. Nikampa darasa hiyo ndogo kidogo, akanielewa. Nikamwambia hizi zote ni sababu baba, kila kitu kina sababu yake. Usivae nguo, maana nguo haistiri eti kitauhid, si ndio? Anostiri ni nani? Allah. Kwani wewe unakuwa una nguo mbele ya mkeo eh? Hata uvae vipi mbele ya mkeo unakuwa una nguo? Vaa we kanzu yako na kofia yako na suruali yako na fulana na juba juu, mbele ya mkeo unakuwa una nguo? Huna nguo.
Kwa nini huna nguo? Kwa sababu anakujua. Lakini umestirika, maana Allah ndo anafanyaje? Anakustiri. Kwa hiyo tuwe makini sana kuweka pamoja kati ya Allah mtendaji wa kila kitu na kuziendea sababu. Tunafahamiana eh? Kama tulivyoona huku nyuma kwamba mama yule kaiba, Umar ibn al-Khattab radhiallahu anhu akatoa amri akatwe mkono. Sahaba mwenzake akamtetea yule mama, akamwambia ya Rasul, ya Amiri al-Mu'minin, huyu kaiba, lakini kaiba kwa kadari ya Allah, si ndio? Umar alimwambiaje naye? Maana sisi tunakata mkono kwa kadari ya Allah. Eh? Na kule wakati walipokuwa wanaingia kwenye vita, kama sikosei ni Sham, wakati wa Umar huyo huyo, kulikuwa kuna maradhi ya mlipuko. Wakakaa kufanya tashau, wakashauriana, tunafanyaje, tuingie tusiingie? Watu wengi wakasema tusiingie, wengine wakasema kutokuingia. Abdullah bin Umar anasema kutokuingia ni imani mbovu, unakimbia kadari ya Allah. Allah akishaandika kitu kitakufika tu, kwa sababu haya mambo hayajaanza leo eh? Haya yapo toka wakati wa masahaba radhiallahu anhu. Kwa hiyo mjadala ulikuwa unaenda, mara akatokea Abdurrahman bin Auf radhiallahu anhu, akauliza Abdurrahman, wewe unasemaje kuhusu swala hili? Akasema mimi kuhusu swala hili nina elimu. Sahaba akisema kuhusu swala hili nina elimu, maana yake kaambiwa na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kama yeye tupe elimu, akasema qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, amesema Mtume sallallahu alaihi wasallam, mkiona pahali kuna maradhi ya maangamizi msiingie katika nchi hiyo, na waliokuwepo pale wasitoke. Wa nahruzul qadari bil qadari, na qadari inakingwa kwa kutumia nini? Qadari. Huwezi kujikinga kwenye qadari kwa kutumia nguvu zako. Qadari inakingwa kwa kwenda na qadari vile vile. Kwa hiyo watu wakaamua wasiende, lakini Abdullah bin Umar yeye msimamo wake ukawa ni ule ule, hapana, mwaoga tu, hamna tauhidi ya sawa sawa, nakimbia kadari ya Allah. Baba yake akamwambia ndiyo, tunakimbia kadari ya Allah, tunakwenda kwenye kadari ya Allah vile vile. Akamwambia, kwani we unaonaje kama una mnyama wako unamchunga, umempeleka kwenye mabonde mawili, bonde moja lina ukame halina majani, bonde moja lina majani mazuri tu, utampeleka wapi ng'ombe wako kuliko kuwa hakuna majani? Ukimpeleka kuliko kuwa hakuna majani, umempeleka kwenye kadari ya Allah. Ukimpeleka kwenye majani, umempeleka kwenye kadari ya Allah. Unachagua kadari ipi? Fa idha iltaqa alqadaraini, litakapokutana kadari mbili zote ni za Allah, na'khudhu ahsana alqadar, tutachukua kadari iliyokuwa nzuri zaidi. Ndio ilivyo, zimekutana mbili, basi tunachukua ile iliyokuwa nzuri zaidi. Wewe ukiwa na njaa, Allah ndo kaleta njaa, alafu huku kakupa chakula, zote ni kadari hizi. Wewe unachagua kadari ipi? Unachagua kadari ya kuendelea kukaa na njaa au unachukua kadari ya kula? Nahruzul qadara bil qadari, tunaikinga kadari kwa kutumia nini? Qadari. Na ndio maana akatufundisha Rasulullah sallallahu alaihi wasallam kwamba tukiswali witri tuseme waqina sharra ma qadait. Hapa tunajikinga kutokana na qadari. Kwa nini? Kwa qadari. Sio kwamba alichokusha kuandikia Mungu bwana halikukosi. Lile alikuandikia Allah linakukosa, pindipo utamuomba likukose. Tunafahamiana eh? Al-i'timadi ala Allah ta'ala, Kumtegemea Allah mtukufu inda fi'li al-asbab, ule wakati wa kufanya kitendo. Sasa hivi nafanya kitendo hiki kwa ajili ya kutafuta kitu fulani, lakini hiki kitendo hakina uwezo wa kunipa hiki kitu, ni sababu. Mwenye uwezo wa kunipa hiki kitu ni Allah. Kwa hiyo unatakiwa umuombe Allah akupe hicho kitu. Sisi tunakosa faida nyingi katika amali zetu nyingi tunazozifanya kwa sababu hatumuombi Allah. Hatumuombi Allah. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam anasema kwamba mtu atakaye swali rakaa mbili kabla ya swala ya alfajiri anapata kitu kilichokuwa bora kuliko dunia na vilivyomo. Wewe unawezekana usipate kwa sababu hukiombi hicho kitu, wala kwenye swala yako mle hupitishi kwamba hapa mimi napata kitu ambacho bora zaidi kuliko dunia na vilivyokuwemo. Imamu muadhini akituita njoni, anatuambia hayya ala alfalah, njoni kwenye mafanikio. Unawezekana ukaja msikitini kwa kuitikia adhana, adhana hiyo nda zangu msikitini, lakini sasa hiyo adhana inakuita vile inavyokuita, unajua unaitwa vipi? Ndio maana Allah akasema la taqrabu salata wa antum sukara hatta ta'lamu ma taqulun. Lazima ukiombe kile ulichowekewa. Ramadhani ukifunga kuna maghfira, kuna rehma, kuna itqu minan nari. Mtu anavyojua kwamba nikishafunga ndio nishapata. Kama hukuomba maghfira huwezi kusamehewa, pamoja na kwamba umefunga Ramadhani. Lazima uombe, na ndio maana tumefundishwa maneno haya kusema ashhadu an la ilaha illa Allah wa astaghfirullah as'aluka aljannata wa na'udhu bika minan nar allahumma innaka afuwun tuhibbul afwa fa'fu. Tuseme sana. Unatakiwa wewe unajua kile unachokifanya. Nafanya kitu fulani, ndani yake napata kitu fulani, sio kujifanyia tu. Pengine umekuja kwenye swala hapa umeswali, lakini ile kufanikiwa ulikoitwa hayya ala alfalah, njoni mfanikiwe, pengine usipate. Na unajua kwamba mwingine anajua kwamba kufanikiwa kwenyewe ni kupata janna tu. Aka janna tu vipi? Kufanikiwa ni kuanzia hapa duniani. Maana tukitoka tunakuja kwenye swala, maana yake ni kwamba tunakuja kuondoa kero ambazo tulikuwa nazo kuanzia asubuhi mpaka adhuhuri. Tunafahamiana? Tufanikiwe katika maisha yetu haya na katika maisha yetu yajayo. Lakini tunakosa faida kwa sababu hatuombi Allah katika amali zetu. Na Allah amesema innal ladhina yastakbiruna an ibadati, wale ambao wanafanya kiburi katika ibada zangu hawaniombi, asema nitawatia jahannam, nitawatia jahannam. Tunatakiwa katika kila jambo tuombe. Kiambiwa hapa kunapatikana kitu fulani, hicho kitu kiombe. Hapa kunapatikana kitu fulani, hicho kitu kiombe. Hapa kunapatikana kitu fulani, hicho kitu kiombe. Usifanye tu nishafanya. Sio nishafanya. Umepata? Umeomba? Mtu mwingine anaswali mpaka anamaliza, hana dua aliyoomba ndani ya swala yake hata moja, mpaka anamaliza. Anasubiri ashamaliza hapa ndo anyanyua mikono aomba. Hakuna dua ya kunyanyua mikono baada ya swala ya fardhi. Hakuna dua ya kunyanyua mikono baada ya swala ya fardhi. Dua baada ya swala ya fardhi ni zile zile dhikri alizozitaja Mtume sallallahu alaihi wasallam, ndo dua zake zile. Kwa hiyo omba zile. Ukitaka kuongeza na ya kwako uongeze kwa kuchanganya na zile, sio kushamaliza alafu alhamdulillahi rabbil alamin assalatu wassalamu ala rasul. Hapana. Tena kwa bahati mbaya zaidi mtu anaziacha zile, akimaliza tu salamu alaikum wa rahmatullah, maana watu wanalazimisha kwamba lazima tupate dua ya pamoja. Kwa hiyo akitoa salamu tu pale, akiona watu wananyanyuka, watu wenyewe hawataki ibada zenyewe, mbio wanakimbia, basi aomba dua pale pale kwa haraka, rabbana atina fid dunya hasanata wa fil akhirati hasanata, wakati alimradi aambwe kaomba dua. Subhanallah.
Maskini shekhe hajui anachokifanya. Dua za pale ni zile alizozifundisha Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kila mmoja atakiwa alete zile, sio alete shekhe. Na wewe kwamba wewe hujaambiwa na shekhe hufanyi. Shekhe hajakwambia sema subhanallah, husemi. Husemi, unakaa kimya. Haya vipi? Shehe hajanambia niseme subhanallah. Akukisie shekhe, sijui tumekuaje sie. Akukisie shekhe, itakuwa kashapata huyu 33. Masha wengine hupati 33 kwa sababu yeye mwenyewe ana haraka akimbilia bajaji, yeye mwenyewe ana haraka akimbilia bodaboda, mwingine ana haraka akimbilia kutia uvumba na ubani, hana muda huo. Ukipata 20 anakwambia alhamdulillah. Sasa sema alhamdulillah mpaka uambiwe ni shekhe ndio asema alhamdulillah. Allah, sasa sema Allahu akbar. La ilaha illa Allah. Maisha ya mpaka lini? Muislamu wewe, hebu tulia. Hivi ni vitu unatakiwa kuvifanya mwenyewe. Dhikri ziko tele baada ya swala, na Mtume kasema atakayeomba dua baada ya swala ya fardhi dua yake hairudi. Omba hapo. Wengine husema kwamba hakuna dua baada ya swala ya fardhi. Ipo dua baada ya swala ya fardhi. Astaghfirullah alazim alladhi la ilaha illa huwa alhayyul qayyum wa atubu ilayhi thalatha marat. Hiyo ni dua. Astaghfirullah alazim alladhi la ilaha illa huwa alhayyul qayyum wa atubu ilayhi. Hiyo ni dua Sheikh. Allahumma anta rabbi la ilaha illa anta khalaqtani wa ana abduka wa ana ala ahdika wa wa'dika mastata'tu a'udhu bika min sharri ma sana'tu abu'u laka bi ni'matika alayya wa abu'u bi dhanbi faghfir li fa innahu la yaghfiru dhunuba illa anta. Hiyo ni dua. La ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minadh dhalimin astaghfirullah wala hawla wala quwwata illa billah hasbiyallah. Hiyo ni dua. Raditu billahi rabba wa bil islami dina wa bi Muhammadin sallallahu alayhi wasallam rasulan wa nabiyya. Amantu billahi wahda wa kafartu bil jibti wa taghut wastamsaktu bil urwati al wuthqa la infisama laha wallahu sami'un alim. La ilaha illa Allah wahdahu la sharika la lahul mulku wa lahul hamdu wa huwa ala kulli shay'in qadir. Mara tatu tatu. Allahumma anta salam wa minka salam irji'i salam tabarakta rabbana wa ta'alaita ya dhal jalali wal ikram. Allahumma la mani'a lima a'taita wa la mu'tiya lima mana'ta wa la arada lima qadaita wa la yanfa'u dhal jaddu minkal jaddu. Allahumma a'inni ala dhikrika wa shukrika wa husni ibadatika wa a'inni ya rabbi ala dhikrika wa shukrika wa husni ibadatika wa a'inni fi umuri ad-din wad dunya wal akhirah wa a'inni wa a'inni abaina wa ummahatina wa azwajina wa dhurriyyatina. Hizo ndio dua za kuomba baada ya swala. Mpaka ombe na shehe sema subhanallah. Tulia, wewe una matatizo mangapi? Shehe ana matatizo yeye, wewe unamjua shehe? Pengine hana matatizo. Kwa hiyo wakimaliza swala Al-Fatiha, waliobahatika watatia angalau Al-Fatiha, eh? Waliokuwa hawajabahatika kutia Al-Fatiha wanaomba dua. Alhamdulillah rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala. Amekosa mtu faida nyingi baada ya swala ya fardhi. Hivi vitu vyote muhimu baada ya swala ya fardhi. Hapo mwisho ndio inakuja subhanallah, subhanallah, subhanallah 33. Subhanallah, subhanallah, sio sub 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 sub. Tulia kaka. Na dua nyingine nyingi na dhikri nyingine nyingi, ziko nyingi. Pale ndo pakuomba. Mtume sallallahu alaihi wasallam anamshika bega Muadhi bin Jabal, anamwambia usika ya Muadhi alla tad'anna min duburi kulli salatin maktuba Allahumma a'ini ala dhikrika wa shukrika wa husni ibadatik. Kitu muhimu. Mtume anamwambia usije ukaacha na kuhusia, usije ukaacha baada ya swala ya fardhi kusema maneno haya. Watu hatusemi. Kuna ayati kursiyu pale, kuna kul huwallahu pale, kul a'udhu birabbil falaq, kul a'udhu birabbil, kuna dua chungu mzima unatakiwa utulie kule pembeni, lakini mpaka uambiwe ni shehe. Shehe hajakwambia, akitoka nawe watoka. Hujui yeye, pengine anazileta huko, Ana haraka zake anazileta huko. Tuwe makini. Kwa hiyo ni lazima tuombe kila unachokifanya, omba. Mpaka ukienda kwa mama huko kwenye jimai, omba Allahumma, mwambie ya Rabbi, tunajikinga kwako na shetani, na kile utakachoturuzuku kikinge na shetani. Tumefundishwa kila sehemu tuombe, lakini wapi hatumuombi Allah. Waliokuwa hawamuombi Allah, Allah amewataja kwamba ni watu wa motoni. Bihaithu ataenda ataomba katika hali ambayo la ya'tamidu ala sababi, hategemei sababu, nafsahu, yeye yenyewe. Ukimwona mtu ameshafungua duka lake kisha kakaa atia mziki, huyo ni mshirikina, anategemea duka. Ukishafungua duka ufungue bismillah, tawakkaltu ala Allah, la haula wala quwwata illa billah. Piga na kursiyu moja, mbili, tatu. Kama kuna nyingine unazijua piga. Ndio unamwambia Allah, ya Rabbi, haya tena. Ndio hivyo. Sasa tadua huombi mpaka uende kwa ustadhi akakupe karatasi ukatundike pale juu. Maana watakuja wateja. Unajivuruga zaidi. Lianna kulli shay'in biqadarillah, kwa sababu kila kitu kinakwenda kwa kadari ya Allah. Na umwambie ya Rabbi, ikiwa umenikadiria leo nipate wateja watano, nipe 10. Ndio wenzetu walivyokuwa wanamuomba. Ya Rabbi, kama umenikadiria wateja wawili leo, mimi nipe watano bwana. Wateja hawaleti mkaratasi ya kutundika juu au ya kufukia chini. Wateja anawaleta Allah, muombe yeye na maneno yake yaliyokuwa muhimu, yale ya kuomba ambayo yanaambatana na dua, soma. Thaniyan, pili, alla yajibu almar'u binafsihi inda husuli muradihi. Alla yajibu, hawezi akajiona, hawezi akajiona almar'u, yule mtu, binafsihi, yeye mwenyewe akajiona atanichezea mimi bwana, misharifu bwana, mimi hivi bwana, inda husuli muradihi, baada ya kuwa lile jambo lake limekuwa, hatajiona. Lianna husulihi, kwa sababu kule kupatikana ule muradi wake, ni'matun min Allahi ta'ala, ni neema inayotoka kwa Allah. Kwa hiyo ikiwa amemtegemea Allah kisawasawa, amemuomba kisawasawa, kwa taratibu za sawasawa, akipewa hatajiona yeye, atamshukuru Allah, atamwambia ya Rabbi, nakushukuru kwa sababu umenipa kile nilichokuomba. Bima qaddarahu, kwa kile alichokadiriwa, min asbabil khairi, katika sababu za khairi, wa najahi, na kufanikiwa, wa ijabihi binafsihi, na kule kujiona yeye mwenyewe, yansibuhu shukran, yunasihi au yansihi, itamsahaulisha shukran hadhihi ni'ma, kushukuru hii neema. Ukijiona wewe mwenyewe umefungua duka lako, baada ya kufungua umekaa hapo, basi huna dua ulioisoma, hujamuomba Allah, hata hujamtaja, hujafanya chochote kile, mateja yamekuja, umeuza milioni, utajiona umenichezea mie bwana, tuna bahati zetu sisi. Humshukuru Allah. Unaona si Allah aliye kuletea. Sasa wewe ikifikia siku umekwenda hujauza hata kitu, utaona kanipitia nani hapa leo? Hapa itakuwa kapita mtu hapa. Subiri nende kwa babu, wenda kwa babu, wenda jimaliza, wenda jimaliza. Lakini ukimwomba Allah, Allah akikupa, unajua Allah ndiye aliyenipa, ninamshukuru Allah, alhamdulillah. Unafunga milango yako pale jioni mwenyewe unafunga, alhamdulillah ya rabbi lakal hamdu bima a'taitani, na kushukuru kwa kile ulichonipa. Wewe ndio ulionipa, nimefungua, nimekuomba wewe na umenipa, na kushukuru kwa kile ulichonipa, lakal hamdu hatta tarda. Mshukuru Allah subhanahu wa ta'ala. Unafunga unarudi. Sasa unamwambia nafunga sasa hivi nda zangu na kuweka mlinzi hapo. Lakini pia hivyo ukimweka mlinzi Allah, uangalie na mazingira yenyewe pia. Wakati mwingine kuna mazingira mengine utafute na mlinzi binadamu umweke vile vile. Ndo sababu hiyo. Tunaelewana? Ehe.
Usije ukasema kwamba kuweka mlinzi itakuwa shirki, humwamini Allah. Allah ameweka utaratibu kwamba ukitoka pale utafute mlinzi aje akae pale akulindie mali yako. Lakini huyu mlinzi ni sababu, mlinzi ni yeye Allah subhanahu wa ta'ala. Na kuweka mlinzi Arabi, huyu ni sababu. Ukimtegemea huyu mlinzi wako aliokaa naye aliokaa hapa, Allah aweza mpiga usingizi akalala tu akaja akaiba kila kitu. Ukija asubuhi ukaanza sasa ilikuwaje kalala? Au anaweza akanunuliwa, akishanunuliwa akafungwa kamba hapo, akapigwa makofi mawili matatu, akachinjwa kidogo, akatoka damu. Ukija asubuhi wewe alia, kumbe vile kashauza game. Asubiri akitoka pale ndachukua chake juu kwa juu. Mwambie Allah, ya Rabbi, na kuweka mlinzi wewe, huyu ni sababu, mlinde yeye na yeye huyu asije akaniharibia mali yangu. Sisi tunafahamiana mashekhe. Lakini sasa wewe kila kitu unategemea sababu, kila kitu unategemea sheka mlinzi, pana mlinzi bwana pale, pana mlinzi pale bwana. Sio pana mlinzi, mlinzi ni Allah, yule ni sababu. Sasa mwambie Allah yule mlinzi na yeye amlinde, aweza tokea chochote kwa mlinzi huyu. Tunafahamiana eh? Kwa hiyo anasema kwamba atakuwa mtu hawezi kushukuru neema aliyopewa na Allah. Hata wewe mwenyewe ikiwa unakuja darasani huombi elimu kwa Allah, ukipata ile elimu unaona kama hajakupa Allah, umepata kwa elimu yako, kwa akili yako, basi hutamshukuru Allah kwa neema hiyo aliyokupa. Ikiwa wewe humuombi Allah afya, hataki kupa afya, utaona hajakupa yeye, utakuwa huwezi kushukuru, mwisho wa siku utakuwa ni mshirikina. Ni kosa kubwa sana. Siku moja Al-Imam Hasan Al-Basri alikuwa amebeba mzigo sokoni, akatafuta kijana akampa mzigo ule abebe. Sasa yule kijana baada ya kupewa ule mzigo kubeba, ikawa anatembea, imamu yuko nyuma na kijana yule ana maneno anasema mpaka akafika. Alikuwa anasema alhamdulillah astaghfirullah, alhamdulillah astaghfirullah, alhamdulillah astaghfirullah, mpaka akafika, mpaka anamwekea mzigo, mpaka anaondoka. Akamuuliza, hebu njoo wewe kijana, wewe una matatizo gani wewe? Mbona toka tumetoka kule maneno yako ni haya mpaka unaondoka, ndo maneno yako wewe haya? Akaambia yeye, mimi sisemi maneno mengine, nasema haya tu. Tankiacha haya nasema neno ambalo lina maana. Sio kama sisi maneno uliosema 20,000 kwa siku, moja tu ndo lenye maana, kama lapatikana moja. 19,000 yote hayana maana. Akamwambia, haya, kwa nini unafanya hivi? Akamwambia kwa sababu Allah subhanahu wa ta'ala ameniumba, akanifanya mwanadamu, akanifanya mwanaume, amenipa kila neema, kiwiliwili changu kiko sawa, natembea, nafanya kazi, ananipa riziki, ananifanyia kila kitu. Yeye amenitaka nimwabudu, mimi sijamwabudu vile inavyofaa kumwabudu. Kwa hiyo ninamshukuru Allah kwa neema alizonipa, kisha naleta istighfari kwa kuwa sijafikia kile kiwango hasa cha kumwabudu vile anavyotaka. Haya, sisi tunakaa wapi hapo? Sisi tunakaa wapi mashekhe? Umenipa neema nyingi ya Rabbi, ukanitaka nikuabudu, najitahidi kukuabudu, lakini sijafikia kiwango cha kukuabudu kwa neema ulizonipa. Ndio maana nasema alhamdulillah, kwa kuwa sijafikia kiwango cha kukuabudu unavyotaka, nasema astaghfirullah. Astaghfiru kwa sababu hajafikia kiwango cha ibada anachokitaka Allah. Sisi hatustaghfiru kwa kufanya mambo ya mashaka pia. Sio kwamba tumeabudu hatujafikia kiwango, hatuna na hizo ibada zenyewe, na stili tuna na mashaka mengine, na istighfara hatuleti. Tutengeneze mazingira ya ibada jamani, tutengeneze mazingira ya amali. Hapa tunapita, tuko transit. Kuna wakati kuanzia kabla ya swala ya alfajiri au kuanzia saa 9 za usiku mpaka kufikia wakati wa adhuhuri. Jamani, katika nyakati bora za mwanadamu, huu wakati ni bora sana, kuanzia saa 9 za usiku mpaka adhuhuri.
Kama imekupita basi kuanzia saa 9 angalau pata rakaa mbili kabla alfajiri. Ukishapata rakaa zako mbili, kaa chini pale, leta istighfari angalau 200 hebu. Adhana ikisomwa, ingia msikitini swali. Ukimaliza kuswali, hebu tulia mule msikitini, lete dhikri mpaka jua litoke. Jua likitoka, swali rakaa zako mbili. Asema Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, mtu atakayefanya hivi anapata ujira wa hija na umra. Nani mpaka sasa hivi hapa ana mategemeo ya kwenda kufanya hija katika sisi? Hana. Tuna mategemeo kwa sababu ni binadamu, huanda Allah akaturuzuku na nia tunazo, lakini uwezo haupo mpaka sasa hivi. Hapa nenda kapumzike kidogo. Ikifika saa 5:30 piga dhuha rakaa mbili, nenda kafanya shughuli zako. Ikifika saa 6 na dakika 10, 15, 20 kuna swala inaita nawazili, sunnatun nawazili. Ingia msikitini, piga nawazili yako, piga dua zako hapo. Huu muda utumie hivyo. Msubiri muadhini ya adhini, piga rakaa zako mbili za kablia au nne za kablia, swali ya dhuhuri yako. Ukimaliza kuswali ya dhuhuri yako, piga rakaa zako mbili za baadia au nne za baadia. Hapo sasa kesi zote zimeisha. Kuwa na yakini na unachokifanya. Lakini sisi tuko kwenye maisha tu ya dunia, 90% mambo yetu ni maisha ya dunia. 10% labda 5 ndio tunampa Allah subhanahu wa ta'ala. Tumshukuru sana sisi ambao Allah subhanahu wa ta'ala anatujalia at least muda kama huu tunapata kukaa kitako humu msikitini. Wengine hawataki kukaa hata msikitini, wala hawana sababu yoyote ya msingi, basi tu ende akazungumze mpira, akazungumza na vitu vingine vilivyokuwa havina maana. Kuanzia magharibi, baada ya kuswali magharibi mpaka arudi kuja kuswali swala isha, hana neno tamu moja alilolisema zuri. Akitoka hapo swala isha, enda malizia akalale, alala kwa kutaja mchezaji wa mpira. Huyo Allah atakubali kweli? Ukimwambia bismika Allahumma amutu aya, atakubali kweli? Kama kweli hasa atakubali kweli? Tusifanye mchezo. Thalithan, tatu, atma'aninatun, kupata amani, warahatun nafsiya, na kupata utulivu wa nafsi, bima yajri alaihi, kwa yale yatakayokuwa yanapita kwake yeye, min aqdari llahi taala, miongoni mwa kadari za Allah zinazokuwa zinampitia. Lile linalomkuta yeye anajua hii ni kadari ya Allah subhanahu wa ta'ala. Kile linalomkuta yeye anajua hii ni kadari ya Allah subhanahu wa ta'ala. Fala yaqlaqi, basi hata kata tamaa, bifawati mahbubi, kwa kumkosa au kukikosa kile anachokipenda, ikiwa ni mtu, ikiwa ni mali, hata tetereka, hata shituka. Fala yaqlaqi, hata kata tamaa, bifawati mahbubi, kwa kupitwa na kitu ambacho anakipenda, ama mke, mtoto, mali. Hata shindwa, hata kata tamaa kwamba mie tena basi naishi wa nini, basi si bora na mie nife tu. Hapana, mtu aliyekuwa anakwenda na kadari vizuri, hayo hayatamkuta. Mtu aliyekuwa haendi na kadari vizuri, ndiyo na yeye akipewa taarifa tu mwanao kafa, na yeye anakufa pale pale, anaanguka, anakufa. Kafa mtu mmoja mkubwa, basi wanakufa na watu wengine wadogo wadogo, kwa sababu hana moyo alistidadi, moyo wake hauna istidadi, hauna maandalizi ya kubeba vile vitu, hana. Na ili uwe na maandalizi, ukubaliane na kadari ya Allah subhanahu wa ta'ala, ujue kile kinachopita hakikuweza kuepuka hicho hata siku moja. Allah akishaandika ndo kashaandika. Unaweza ukalazimika kufanya kitu bila kitu chenyewe hukitaki kukifanya, pengine hutaki kufanya kile kitu ukafanya, alimradi ipite kadari ya Allah subhanahu wa ta'ala.
Kwanza cha msingi sasa, la msingi jitahidi na wewe kujikinga na kila kilichokuwa kibaya kwa kumtegemea Allah subhanahu wa ta'ala. Allahumma inni a'udhu bika biqadari anil qadari bil qadari. Mwambie Allah, najilinda kwako mimi kutokana na qadari kwa qadari. Kama kuna jambo ambalo umenikadiria linikute, na kuomba unikeke kadari nzuri ili lisije likanikuta jambo hilo baya. Na tumewekewa taratibu za kuishi. Tukiamka asubuhi tuombe dua, tufanye dhikri za asubuhi, tufanye dhikri za jioni, yatakuepuka mambo mabaya mengi. Kwa hiyo unamwambia Allah pale, niepushie kadari mbaya, niletee kadari nzuri. Nafahamiana eh? Lakini ikiwa hauko sawa, ikiwa huna istidadi, kadari huielewi vya kutosha, basi wewe kitakachotokea na wewe utajiangamiza tu. Umepewa taarifa mkeo kafa, na wewe unasema bora nife mie, bora ningekufa mie, watoto mimi nitapeleka wapi hawa, hawana mama tena hawa. Unalalamika. Watu hata wakikusemeza ndo wanakuzidisha. Umenuna, umekasirika. Mwisho tena kushatukana vya kutosha, kushamtukana Allah sana, ndio nakuja kusema alhamdulillahi rabbil alamin. Wapi? Allah ni wa mwisho. Alhamdulillahi rabbil alamin, namshukuru Mwenyezi Mungu, namshukuru, namshukuru. Basi stahamili, mshukuru, namshukuru, namshukuru. Unamshukuru. As-sabru inda sadamatil ula, asema Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, subra inayozungumzwa na malipo ili yapatikane kwa mtihani uliokupata ni pale unapopewa taarifa kwa mara ya mwanzo, mwanao kafa pale, mkeo kafa pale. Il istidadi biyaumi rahil, anasema Ali bin Abi Talib, kumwogopa Allah ni kujiandaa kwa siku ya malipo, ama kubebwa, ama kubebwa wewe au kubebwa mkeo au kubebwa mtoto wako au kubebwa mumeo. Una maandalizi gani? Mtu akiwa mumewe aumwa sana au mkewe aumwa sana, hapa huwa ana maandalizi kidogo angalau, au sio? Maana ndo anaumwa. Ukienda kimsema, hey, nakwambia ninaondoka tu hospitali lakini hali yatisha. Hapa anajipa na hapa pia likitokea kule, basi kwanza atatukana, halafu ndo mwisho atamshukuru Allah. Shukrani haiji hivyo. Kwanza mshukuru Allah, we mshukuru, muombe dua paka uone kwamba kushaomba vizuri, halafu tena hapo mbele hata kama utalia lia kidogo tu. Asema Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, ma asaba min musibatin, hakuna msiba utampata mtu yoyote yule. Faqala, akasema inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, alhamdulillahi rabbil alamin, allahumma ajirni fi hadhihi musiba wa akhlif li khayran minha. Ukimtokea mtu msiba akasema maneno haya, asema Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, basi hatasema ya maneno ila Allah atampa kilichokuwa bora zaidi kuliko kile alichokikosa. Ikiwa ni mtoto atampa mzuri zaidi, ikiwa ni mke atampa mzuri zaidi, ikiwa ni mume atampa mzuri zaidi, ikiwa ni mali atampa mzuri zaidi. Ndio ahadi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Alipokufa Abu Salama, basi habari baada ya kupewa Ummu Salama kwamba Abu Salama kashakufa. Ummu Salama haya maneno alikuwa anayajua, lakini kwanza ubinadamu ukataka kumchukua, akawa anafikiria nani nitampata mbora zaidi sasa kuliko Abu Salama. Lakini ikamwendea kwamba Mtume aseme uongo, amesema Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, na mimi naamini kwamba ni kweli, itatokea kweli. Akasema yale maneno. Basi mwisho wa maisha yake Ummu Salama amekufa na Mtume sallallahu alaihi wasallam, ni mke wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mtume ndo kenda kaoa. Mtume na sahaba nani bora? Kwa hiyo acha kukata tamaa, la taklaq, usikate tamaa. Ujue kwamba kila kilichokuwa kimetokea hiyo ni kadari ya Allah subhanahu wa ta'ala. Baada ya kufanya ijtihadi ya kwenda na kadari hiyo, imekushinda, imefikia mahala, kama ni gari imetoka kule imekuja imekuchukua imekupiga imekuleta barabarani, hiyo ndo tayari kadari. Sio kadari unaipitia gari hivi na kibaskeli chako unapembua gari, hiyo sio kadari Sheikh. Wewe unakwenda kuua neema ya Allah, unakwenda unaharibu neema za Allah alizokupa. Thumma latusaluna yauma idhin anin naim, taulizwa wewe alau una kibaskeli Halafu unakwenda kulipitia fuso ati round about. Round about pale Amani, umekaa na wewe unasubiri zipite gari na wewe upite uvuzunguke raundi. Wewe lakini una akili. Halafu likikuta jambo sema qadari. Wewe sio qadari, wewe umetumia neema za Allah vibaya. Kule kwetu tunaita kuviumvya, kunziviumvya neema za Allah. Ukikatika mguu, huo mguu umeuviumvya wewe, ndio maana umekatika. Na Allah atakuuliza kwa nini mguu ulikatika huu? Mie nilikuwa napinda round about. Wewe hukuyaona yale magari makubwa kwamba si size yako kupita pale wewe? Niliona, lakini ndio barabarani. Wewe ulishindwa, kwani wewe kuchukua kibaskeli chako ukakibeba juu kwa juu ukavuka barabara upande wa pili ukaenda zako na safari zako ukapita chochoroni? Ulishindwa? Na mimi nataka mpite barabarani. Huna akili. Mimi ukija ukisikia ninagongwa ngari, wala usije ukamlaumu dereva. Ujue hiyo nkadari bwana. Kabisa, maana naikimbia mbali. Sifanyi hivi mie. Hivi gari nikaifanyia hivi? Mtu mwenyewe gari afanya. Gari dude lilokuwa limetengenezwa na mwanadamu lina kasoro chungu mzima. Huyo anaendesha mwanadamu ana kasoro chungu mzima, pengine kashakunywa na tembo juu. Wewe unaamini tu. Mamangu mdogo mmoja aita kifo. Gari aita nini? Kifo, tena kifo kekundu, asema kifo kekundu. Kiaja mbio anakimbia. Lakini Allah alipomwandikia imgonge, ilimchukua kule kando ya barabara ikamleta barabarani ikamgonga. Nikasema niliposikia mimi nikasema hiyo kadari ya Allah kwa yule. Anaikimbia shekhe, kimbia kwanza. Wasema Wapemba Yasini kinga, lakini na mbio uende, si ndio? Ukisema hivi anaweza kusema basi huna tauhidi. Tauhidi unayo. Ndio alivyosema mitume wote, ndio alivyosema. Musa alisemaje? Rabbi najini minal qaumi dhalimin, si ndio? Alisema pale Misri. Alikwenda sema wapi? Mbele kwa mbele. Kwanza alikimbia, kwanza kimbia, dua ije mbele. Piga kwanza dua, kimbia dua. Huku unakimbia unafanya nini? Unaomba dua. Usitegemee ile sababu peke yake, muombe na nani? Na Allah subhanahu wa ta'ala. Tuwe makini jamani na qadar. Qadari na tawakkuli, usipoielewa vizuri utakosa faida nyingi, na inawezekana ukawa na msimamo mkali kinyume na taratibu ukapata dhambi, na inawezekana ukawa rahisi sana ukaingia kwenye shirki. Tuwe makini. Lianna dhalika biqadari llah, kwa sababu hayo yametokea kwa qadari ya Allah alladhi ambayo lahu mulku samawati wal ardi, yeye ndo alomiliki ardhi na mbingu. Wa huwa kainun la mahala, na jambo kama limetokea hilo Allah akishaamua lazima liwe, hakuna njia nyingine. Wa fi dhalika yaqulu Allahu ta'ala, na katika hilo Allah asema ma asaba min musibatin fil ardi wala fi anfusikum illa fi kitabin min qabl an nabra'aha inna dhalika ala Allah yasir. Asema Allah subhanahu wa ta'ala, ma asaba min musiba, hakuna msiba wote utakao kupata fil ardhi, ardhini, wala fi anfusikum, au kwa kupateni ndani ya nafsi zenu nyinyi wenyewe. Pengine umepatwa na maradhi, pengine kumetokea ndani ya ardhi maharibiko ya vitu na vinginevyo, illa fi kitabin, isipokuwa hayo yameandikwa, min qabla an nabraaha, kabla hatujaumba. Inna dhalika ala Allah yasir. Hilo ni jepesi, usije ukasema kwamba ataandika mangapi, jepesi sana. Kila kinachotokea maana yake Allah alishaamua kitokee. Likaila ta'sau ala ma fatakum, ayafanya haya ili usije ukakata tamaa, usije ukahuzunika ala ma fatakum, kwa yale uliyoyakosa. Wala tafrahu bima atakum, wala usije ukafurahia yale ambayo umeyapata. Ndio ile kwamba ukiwa wewe utategemea tu sababu, basi utakuwa humshukuru Allah. Utafurahi tu ukipata, unafurahi, unafanya fujo, unafanya hivi basi, lakini humshukuru Allah subhanahu wa ta'ala. Lakini ukiwa unamtegemea Allah, hutafurahia kule kupata, utafurahi kwamba Allah amenipa na utamshukuru.
Wallahu la yuhibbu kulla mukhtalin fakhuri, Allah hampendi kila mwenye kufanya jeuri na kujifakharisha, hamshukuru Allah subhanahu wa ta'ala. Mukhtalin fakhuri kwa hapa ni yule ambaye anajifakharisha na kuleta jeuri, hamshukuru Allah. Akipewa neema za Allah hashukuru, wala hajali kwamba aliyenipa hichi ni Allah, hana habari hiyo. Wayaqulu nabiyu sallallahu alaihi wasallam, asema Mtume sallallahu alaihi wasallam, ajaban, ni ajabu sana, li amri almu'mini, kwa mtu, kwa jambo la muumini, inna amrahu kullahu khair, kwa sababu mambo ya muumini kila kinachomkuta yeye ni khair. Walaisa dhalika, halipatikani kwa hilo jambo hilo, li ahadi, kwa yoyote, ila lilmu'mini, isipokuwa kwa muumini. In asabathu saraun, muumini akifikwa na jambo la kufurahisha, shakaran, anashukuru kwa sababu anajua aliyenipa mimi ni Allah, nilifanya jambo hili nikaomba dua, Allah amenipa, anashukuru. Fakana khairan la, akishukuru inakuwa ni kheri kwake yeye. Wa in asabatuhum dharra, na akikutwa na jambo lote baya, sabaran, anasubiri, fakana khairan la, inakuwa ni kheri kwake yeye. Lakini ikiwa huna imani, ndo ile utakuwa huna istidadi katika kadari za Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo hata ukipata huwezi kumshukuru Allah kwa sababu huna imani, huna imani ya kadari. Kwa sababu gani? Umekwenda umefungua duka lako, hukumuomba hata Allah. Baada ya kufungua duka ukatia mziki, ukakaa kitako, unasubiri wateja. Kwa hiyo wakija wateja wale, huwezi kukubali kwamba kakuletea Allah, hutamshukuru yeye. Ukifunga pale unafunga huku unaimba mziki, unafunga huku unapiga miunzi, unafunga huku unasema maneno ya ovyo ovyo, humshukuru Allah subhanahu wa ta'ala. Unaona duka lako ndo limekupa riziki. Hii ni shirki. Lakini kama ni muumini utajua kwamba haya amenipa Allah, basi utamshukuru. Umefungua duka lako, ukasoma dua yako, bismillah tawakkaltu ala Allah la haula wala quwwata illa billah, ukafungua mwenyewe vizuri, kaeka vizuri, ukasoma soma na dua zako mle ndani, kafukuza fukuza maamari wabaya wabaya. Maamari ni mashetani ambao ukiingia pahali nao unaingia nao, hawa wanaitwa amari. Wengine wanakuja pale wanataka kuharibia, fukuza hawa. Unafahamiana eh? Kama huna elimu fukuza japo kwa adhana. Unafahamiana? Ukisoma adhana wale amari wabaya wote wanafanyaje? Wanaondoka. Amari ni mashetani ambao kila utakapoingia unaingia nao. Wengi hao duniani kweli kweli, ukitoka pale tayari. Unafahamiana eh? Ukiingia unao, ukitoka tayari. Sasa unatakiwa kusoma dua kila unapoingia mahala kwa kuwafukuza hawa ammar. Bismillahi kharajtu wa bismillahi walajtu wa ala Allahi rabbi tawakkaltu, Allahu la ilaha illa huwa. Unawafukuza wote. Tunafahamiana? Lakini wapi Waislamu wanaona kwamba kazi zao ndio zinawapa riziki, shughuli zao ndio zinawapa riziki. Kwa hiyo hata wakipata wamshukuru Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo Allah anaye kama humshukuru, maana yake ni kwamba umemwacha naye anakuacha. Wakad dhalla fil qadari, wamepotea katika jambo la qadari, taifatani, makundi mawili imepotea. Ihdahuma, moja katika mawili hayo, aljabriya. Aljabriya ni dhehebu hilo linaitwa aljabriya. Jabriya maana yake ni kwamba wanaitikadi wao kwamba mja hana anachokifanya kwa makusudi yake, chochote atakachokifanya ameandikiwa na nani? Allah. Akinywa pombe, akiiba, akizini, akifanyaje sijui, yote ameandikiwa na nani? Allah. Hawa wanaitwa aljabariya. Alladhina kanu, wamesema hawa, innal abda, mja, mujbiru, amelazimishwa, ala amalihi, katika matendo yake, walaisa lahu fihi, wala hana lolote yeye, iradatan, matakwa yake, wala qadaran, wala kudra, wala hana uwezo wa kuepuka nalo. Kwa hiyo akishaandikiwa awe mwizi atakuwa mwizi tu. Wao wanasema hivyo eh? Ndio ile tuliyosema kwamba usipokuwa makini na kadari, ukaielewa vizuri kadari, utafanya mambo maovu, halafu usingizie kwamba Allah kafanya nini, kakuandikia. Lakini shekhe alitutolea mfano juzi hapa, akatuambia kwamba haya, ikiwa atatokea mtu akaja akakuibia nyumbani kwako, ukimkamata kwamba shekhe, usinipige kwa sababu mimi sijaiba kwa kusudi, nimeiba kwa kadari, unamuelewa? Alituuliza shekhe eh?
Unamuelewa huyu kwamba yeye kaiba kwa kadari nyumbani kwako, kashachukua milioni zako mbili, ndio komo mwenyewe ulikuwa umezeeka, unataka kufanya mambo yako, kashazichukua anaondoka nazo, kwambia usiniumize shekhe, maana mimi nimeiba kwa kadari. Wewe unamuelewa kwamba kadari kweli ile? Huelewi. Tunafahamiana eh? Sasa kwa kuwa yeye humuelewi kwamba ni kadari, na wewe usifanye mambo mabaya kisha ukasingizia nini? Kadari. Au usifanye mambo ukikosa ukasingizia nini? Kadari. Kwanza fanya mambo kwa uhakika. Kama ni sababu ya kutafuta riziki, fanya kwa uhakika. Ingia kwenye sababu yako, muombe Allah subhanahu wa ta'ala. Hapa ukikosa itakuwa ni qadar. Tunafahamiana eh? Thaniyan, pili, alqadariya, wale watu wanaitwa qadariya, alladhina qadariya, ambao kalu wamesema inal abda mustaqillun biamalihi, mja bwana anajitosheleza kwa matendo yake, fil irada, katika mataka, wal qudra, na uwezo, walaisa almashiati llahi ta'ala, wala Allah hahusiki sa kwenye mambo ya mwanadamu, wa qudratihi, na uwezo wake, fihi atharun, hauna athari yoyote. Mwanadamu anaamua anavyotaka mwenyewe, Allah hahusiki. Kwa hiyo wewe mwenyewe ukishaamua hapo, ukifungua duka lako utaleta wateja tu mwenyewe, duka lako litaleta wateja tu, Allah hahusiki katika mambo hayo. Hawa wote anasema wamepotea. Kwa hiyo hutakiwi kuwa na msimamo mkali ukafikia mahala kwamba wewe huwezi kufanya chochote kwa sababu mfanyaji ni Allah. Unatakiwa uziendee sababu, na wala hutakiwi kukaa ovyo ovyo kwa sababu aliloliandika Allah lazima litakukuta. Unatakiwa uziendee sababu za kujikinga. Na sababu moja kubwa sana tumepewa na Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa kutuambia ukiswali witri usome dua ya kunuti, useme waqina sharra ma qadaita. Sisi tunakuja kuisoma kwenye swala ya alfajiri, haifanyi kazi pale, sawa eh? Ile pale haifanyi kazi. Omba pahali ulipotakiwa kufanya. Man amila amalan, wanasema watu wa sheria kwamba atakayefanya jambo ala ghairi tartibi, pasi na kuzingatia taratibu za jambo hilo, kama lam ya'mal, kama alikuwa hajafanya. Kwa hiyo hata ukisema kwenye swala ya alfajiri wakina sharra ma qadaita, pale haisaidii kwa sababu sio mahali pake. Mahali pake ni kwenye witri, ndio umwambie ya Rabbi kina sharra ma qadaita, ni kinge na shari yote ambayo ushaihukumu inifike. Hapa unamuomba Allah akuondoshee kadari mbaya, akuwekee kadari nzuri. Tunafahamiana eh? Kwa hiyo sijazuia mimi kwamba wasilete kunuti kwenye swala ya alfajiri watu na waendelee kuleta, maana ndo msimamo wao, lakini wajue tu kwamba kwa pale wakina sharra ma qadaita haisaidii, maana si mahali pake. Kila kitu kinatakiwa kifanywe mahali pake, ili kikubaliwe kitu hicho kifanywe mahala pake. Hata wewe ukimwajiri mtu ukampa kazi, kila kitu unakitaka akifanye mahali pake. Akifanya kitu pahali sio pake, hukubali wewe. Na Allah yuko hivyo. Waraddi ala dhalika, na jambo la kuwarudisha wawili hawa, ataifatul ula, kundi la mwanzo aljabaria, bishari'i walwaqi'i, kwa kuangalia sheria na hali halisi tu. Ukiangalia basi kuna majibu ya kuwajibu hawa ambao wamesema kwamba mwanadamu yeye hana chake anachokifanya isipokuwa lazima atakuwa ameandikiwa na Allah. Akija akikuibia usije ukamgusa, maana kaandikiwa na Allah, hana kosa yeye. Akifanya jambo lolote baya basi huyo haadhibiwi kwa sababu hana kosa. Hawa wamekosea kwa sababu Mtume sallallahu alaihi wasallam ameweka hadi za mwizi, ameweka hadi za mzinifu, ameweka hadi za mlevi, kaweka hadi tofauti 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 kuonyesha kwamba huyu anafanyiwa hadi ile kwa sababu amekosea yeye kama yeye. Haiwezekani kwamba Allah akulazimishe wewe ukaibe halafu amwambie mtume wake mkate mkono huyu. Haiwezekani. Haiwezekani. Allah ni mwadilifu sana. Allah ni mwadilifu sana. Hata wewe huwezi kukubali kwamba amekutuma mtu akaibe, kakutuma uende ukaibe, alafu kushakamatwa yeye ndo anasimamia wewe upigwe. Wewe utakubali hapo? Sitamwambia kanituma yeye huyu. Wewe rafiki yangu ndo umenituma nije nichukue chi, alafu unasema sasa hivi nipigwe. Wewe huwezi kukubali na wewe vile vile. Na Allah naye subhanahu wa ta'ala hawezi kufanya hivyo kwamba akulazimishe ukaibe alafu aambie watu mkateni mkono. Haiwezekani.
Hata siku moja. Mimi nafikiria kwamba tuache hapo, tutakuja kuondokea hizo majibu hayo ya hawa jamaa. Ama shari'i fa inna Allah ta'ala athbata lil'abdi iradatan wa mashi'a wa adafa al-amali ilayhi. Qala Allah ta'ala minkum man yuridu ad-dunya wa minkum man yuridu al-akhirah. Wacha hapo inshallah. Kama kuna mtu hajaelewa anaweza akauliza.